Naitwa Sadati Daudi Sam Mwambungu, katibu Baraza la Wazee Kanda ya Nyasa, mjumbe Baraza Kuu Chadema Taifa kupitia Bazecha ngazi ya taifa. Nashukuru sana kwa kunitembelea ndugu waandishi wa habari kuja kupata mawili matatu kuhusiana na chama chetu pendwa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hapa nyumbani kwangu, kijijini kwangu Ipinda. Naam, mimi ni mwenyekiti mstaafu Chadema wilaya ya Kyela. Nimeongoza miaka 5 zaidi, lakini Kyela migogoro mingi inajitokeza hasa pale inapotokea mtu anasimama imara kwa lengo la kujenga chama. Ninachokiona zaidi ndani ya wilaya ya Kyela, Chadema maslahi ni wengi. Nazungumza kama mzee wa chama. Nazungumza hayo nikimaanisha kwamba Chadema maslahi wanaonekana ni wengi, lakini wakati huo hawana nguvu, ni wachache, lakini ni watu wanaotumika na upande wa pili. Anayeingia kwenye chama kiongozi anaonekana yuko imara kwa lengo la kuisimamisha Chadema ili tupate ubunge na viongozi wengi wa kiserikali. Lazima kuna mambo yataibuka kwa lengo la kuikwamisha ili tushindwe chaguzi. Hakuna msimu ambao tumeweza kuongoza Chadema Kyela bila kupita migogoro yaliyo mengi. Alikuwepo ndugu yangu Sata, aliongoza akiwa mwenyekiti, akatengenezewa mizengwe. Ikafika mahala mimi wakanipa task force nikiwa kwenye ziara Chuna M4C, lakini nikarudishwa na Dr. Slaa, kipindi hicho ndo katibu wetu. Baada ya kufika huku nikasema hapana, mimi siwezi kuongoza chama kwenye task force unless wametangaza uchaguzi, niingie katika mazingira ya uchaguzi. Kwa hiyo pamoja na kwamba na chama waliazimia nikaongoza chama kwa muda mfupi, baada ya muda manake wakawekwa watu wengine task force. Baada ya mwezi mmoja miwili, uchaguzi ulipoitishwa ndipo nilipoomba katika njia sahihi na chama kikaridhia kuchukua, nikaongoza kiwa kama mwenyekiti. Lakini baada ya hapo tukapika kwenye chaguzi, maneno mengi yakazuka, Sadati, lakini yote na yote, nisije nikala muda wenu kuelezea mengi, nazungumzia tu historia fupi hiyo. Bado yani watu wakawa hawajaridhia. Huyu ndugu yangu Donald Rukaga Mwaisango, sijajua ni kweli anaipenda Chadema au Chadema ni mradi kwake. Nazungumza haya si kwa ubaya, lakini pia napenda kama anakipenda chama asimame na chama, kwa sababu nikizungumza hayo hakuna kiongozi aliyeingia kuiongoza Kyela, hasa mwenyekiti, akaenda naye salama. Lazima kutengenezeke magenge ya kumshambulia ili aondoke. Kila anayekuja magenge ya kumshambulia ili aondoke. Sasa nafikiri kila jambo lina mwanzo, lakini pia lina mwisho wake. Inawezekana huenda sasa labda chama kinaweza ikaenda kutulia kwa namna fulani kutokana na maazimio ya mkutano mkuu aliyoweza kuyafanya. Mimi nafasi yangu ya ujumbe wa Baraza Kuu Taifa ndiyo imenipa kikatiba kuwa mjumbe wa Baraza la Uongozi mkoa wa Mbeya. Tuliletewa hizi taarifa, migogoro ambayo alikuwa akitengeneza Mwaisango na kususia kazi za chama. Kama baraza la uongozi mkoa alisimamishwa, lakini baada ya kusimamishwa uongozi wake kwa maana kufanyika uchunguzi, ikaonekana bado malalamiko mwenyekiti wa wilaya na wajumbe waliweza kuwepo, tunapigiwa simu, anaendelea kufanya vurugu hizo. Yameenda mwishowe ya mambo yanayohusiana na yeye yakaambukizwa mpaka kwa katibu na baadhi ya wajumbe. Bado lawama hizo zikaja. Ikafika baada ya maamuzi hayo likaletwa, mimi nikiwa mjumbe wa kamati tendaji ya kanda pia kupitia nafasi yangu ya katibu wa baraza la wazee kanda ya Nyasa mikoa mitano. Ndani ya kikao hili hatukuweza kulipokea kuhusiana na mgogoro uliotokea Kyela kwa sababu haukuwepo documentary, kwa hiyo tusingeweza kuifanyia kazi ambayo ni majungu tumeletewa. Hatukuweza kulijadili. Bado huu mgogoro ukaendelea.
Baada ya hapo nikapigiwa simu na mwenyekiti wangu kwamba inatakiwa tuende Kyela, wana mkutano wao. Kabla ya mkutano tukajaribu kuzungumza nao kama kuna suluhu ifanyike. Lakini cha ajabu tulipofika pia hapo Kyela kwa ajili ya kikao hicho kamati tendaji, wajumbe wakasusia kikao hicho ambacho tuliwaita, kwa maana ya kwamba tuwasikilize watuhumiwa na wajumbe ambao waliokuwepo, shughuli za chama zinakwendaje. Lakini ikaonekana kwamba akasema ninyi mkoa bwana na nyinyi wote hamna maana, mkoa wapi wote sisi tunataka kanda ndo waweze kuja. Kwa hiyo si hatuwatambui. Kilichofuata wale ambao walikuwa wanatuhumiwa wakaondoka wote, wakabakia wajumbe wale wale ambao ndio wanaofanya kazi za chama siku zote. Kwa hiyo katika hili mimi mapokeo langu nilivyoweza kulipokea ni kwamba hakuna anayeweza kupinga mkutano mkuu kikatiba. Katiba yetu ya chama inasema kikao kilichokuteua ndicho kinachotengua nafasi waliokuteua. Kikao kilichokuchagua, mkutano uliokuchagua ndio una uwezo wa kukuondoa madarakani. Kwa mantiki hiyo yaliyofanyika, nasikia tetesi wanasema mwenyekiti mara wale watu walikuwa wa Tundu Lissu. La hasha. Hebu hivi tu wajaribu kutulia kwa wapenda chama. Hayo mambo hayahusiani na uchaguzi mkuu, kwa sababu hii migogoro imeanza kabla hata uchaguzi wa kanda haujafanyika. Migogoro ilikuwa inaendelea baada tu ya uchaguzi wa wilaya ya Kyela, viongozi wa wilaya ya Kyela, ukaanza matatizo haya. Kwa hiyo mpaka tunaingia uchaguzi wa kanda bado hii migogoro ipo. Tunaenda kwenye uchaguzi taifa bado hii migogoro Kyela ipo. Nipo kwenye uchaguzi mkuu taifa. Mimi nilipigiwa simu na mjumbe wa kamati tendaji Abedi Mwambogoja akinielezea matatizo yaliyopo ndani ya wilaya ya Kyela. Nazungumza, hakuna anayemwonea wala anayemsingizia. Nikasema hatuwezi kuzungumza kwenye simu. Na walizungumza sio kwamba kama kiongozi, walizungumza kama ni kiongozi wao mstaafu, lakini ni mkazi wa wilaya ya Kyela, huenda nisaidie mawazo nini kifanyike. Nilichomjibu Abedi Mwambogoja nikasema siwezi kuzungumza masuala ya chama kwenye simu. Siku hizi kuingiliana kwingi, ngoja nirudi kutoka kwenye mkutano mkuu, ndipo nitakapokuja tujadili, tushauriane ni nini cha kufanya Kyela chama kisonge. Kwa hiyo leo mtu anayekuja kuibuka kwamba ni wale waliomchagua Tundu Lissu leo wanaonekana timu Mbowe wanawaondoa, nafikiri ni propaganda tu ya kutaka huruma za wenye viti au ngazi ya taifa. Hapana, naweza kutoa taarifa hiyo kwamba hakuna yoyote ambaye ni kwa ajili hiyo. Kwanza ni wajumbe wawili ambaye waliweza kusema kwamba ni wachaguzi. Wale timu yao wako sita ambao ndio imeonekana ndio wanaokisumbua chama. Kwa hiyo mkutano mkuu umeazimia hayo baada ya kuona kwamba sasa chama kwa nini kiumbe. Isitoshe sasa hivi tupo kwenye kitu kinaitwa Stronger Together. Stronger Together, tutengeneze nguvu ili tuweze kuingia kwenye no reforms no election, ili kusudi tuwe kitu kimoja. Sasa kama tunataka kwenda vipande vipande, maana yake haya maazimio yetu ya kushikana kwa pamoja ili tukafanye jambo moja hayawezi kutimia. Na siku zote wanasema kuna wakati mwingine ni bora katika kundi la watu 10, inaonekana 7 lenu moja, watatu sio lenu moja. Ni bora mara ngapi hawa watatu wakapumzika ili muingie mwenye mawazo aina moja, hata kama ni kushindwa mkashindwe mbele, kulikoni kutoa nafasi ya hawa watatu akawa miongoni mwa kutulengeshea kwa maadui kwamba watu wako hapa. Kwa mimi sipingi maamuzi, lakini pia sioni kwamba japokuwa halikuwa jema sana, lakini maelezo aliyokuwepo ni kwamba na mimi niloshuhudia tumekwenda kutengeneza, hawa watu wametuhumiwa, walipaswa wawepo basi kwenye kile kikao tukazungumza, bado wakasusia kikao. Na wajumbe wa mkutano mkuu ndio nao yasema kwamba tumejaribu kuwaita mara nyingi lakini hawataki kutusikiliza. Sasa tutakaeje na watu ambao wanaonekana wanatupuuza? Wakafanya maazimio hayo. Kwa kupitia hilo mimi nafikiri ninachokiombea zaidi chama kiwe kimoja, kuwe na suluhu kwenye chama ili tushikamane, tuweze kutengeneza chama, tukashinikize CCM ili tufanye uchaguzi wenye haki na wenye uhuru, kulikoni kuingia uchaguzi na no reforms no election bila mabadiliko. Chadema tunasema uchaguzi haufanyiki. Sio kwamba tuingie kwenye uchaguzi, uchaguzi hautofanyika. Hautofanyika kwa namna gani? Wameanza kuwa na hofu CCM, wakielewa kwamba huenda tuna mabunduki, kuna wafadhili, kuna kitu gani. Sisi hatuji na bunduki bwana. Sisi tunakuja na hoja, na hizo hoja yako mataifa ambayo ndiyo yanayofanya nyinyi bajeti yenu huko. Mamangu Samia Suluhu Hassan, dada yangu, kiongozi wangu, rais wangu, haya mambo hao waliokuzunguka ukae nao kamili, ukae nao vizuri, wasije wakakupeleka mazingira ambayo yatakwenda kuvunja CV yako. Ulianza vizuri tulikuona, lakini waliokuzunguka kwa maslahi yao binafsi ndio wanaotaka kwenda kukupoteza.
Siku zote kwanza ni kitendo cha aibu, aibu, aibu kupita kiasi. Uchaguzi na wewe juzi nimesikia hapa. Bado unalipa maagizo jeshi la wananchi. Unatangaza hali hatari kwenye vyama vya siasa kwamba jeshi la wananchi tunaenda kwenye chaguzi, kuna vyama vyenye makusudio yao. Yepi? Lengo letu sisi ni kujenga taifa. Hatuna makusudio ya kuharibu taifa. Hilo jeshi la wananchi acha lilinde wananchi na lilinde mali za taifa na lilinde serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni sisi na mimi nikiwemo. Lakini jeshi huwezi kulishawishi na kulilazimisha likakilinde Chama cha Mapinduzi. Miongoni mwa wanaoumia hata jeshi pia linaumia. Wanaonumeka na kunufaika ni wale ambao uko nao kwa karibu. Wanajeshi wadogo wadogo kuchini pia wanaumia. Nikisema jeshi ni general, jeshi la wananchi, JKT, jeshi ndio hiyo, mpaka polisi ni jeshi. Sasa vitu vya namna hiyo, usiwe na uoga ya uchaguzi huu. Fanya mabadiliko, wananchi wachague kile wanachokihitaji. Leo wabunge wako huko bungeni, hakuna mbunge mwenye hoja ya msingi hata mmoja. Kila mmoja akitamka hili ndio, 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 anasahau hata kile alichotumwa na wananchi wake. Anakuja kuzungumzia kila jambo, mama, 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 mama nini? Usilewe na sifa hizo. Mabango yaliyojazwa barabarani humo ya kukusifia wewe, yale sio maendeleo ya taifa hili. Leo taifa hili mnasema kuna umeme unajengwa, bado kuna umeme wa kianzi, si kuna maji, kuna maporomoko kila aina. Mnasema mnakwenda kununua umeme nje. Sasa bado kuna wawekezaji. Kweli ni taifa ambalo liko namna gani? Tuna vyanzo vya mapato vya kutosha. Kwa hiyo mimi naomba, hebu kama CCM mmechoka, pisheni watu ambao wanaona taifa lielekee wapi. Na nyinyi wananchi mnaosikiliza mazungumzo yangu haya, tunakwenda kufanya shinikizo. Pindi tukishatoa tamko sote, shinikizo hata la maneno, hata kugomea uchaguzi ni sehemu ya shinikizo. Hatuende na visu, viwembe wala mabunduki. Sasa sijui uhalali wa uongozi huo utatokana vipi iwapo wananchi ninyi mmekubaliana kwamba viongozi tunaowachagua sio wanatuletea ambao wale hatukuwachagua. Kwa hiyo hii ndio mashinikizo, ni mojawapo kwa fikira zangu, lakini chama kinajua kitatoa moja wapo ya mashinikizo, hata tukipiga kelele kwa vyama vyetu rafiki, nchi rafiki zilizopo Ulaya zinazojua nini maana demokrasia, vikagomea na kuleta fedha. Bajeti yenu yote taifa hili inaendeshwa kwa bajeti iliyokuwepo kutoka nchi za nje, wafadhili wanatoa. Sasa wakisema wagomee, mtaendesha bajeti moja mwezi mmoja, siku za mfano inakwenda kukwama. Ni sehemu ya mashinikizo. Kwa hiyo msiwe na hofu, hii nchi bado tutatengeneza amani. Mtakaoivunja amani ni nyinyi, Samia Suluhu Hassan ukiwa mwenyekiti, pamoja na hao waliokupamba chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na mtakaotengeneza amani ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo ilindeni amani ya taifa hili kwa kusikiliza wananchi wanataka kitu gani. Nimalizie kwa kusema Kyela, Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema Kyela, wanachama ninyi ndio wenye mamlaka ya kutengeneza suluhu ndani ya wilaya yenu. Tatizo la kuruhusu wale wanaotoka nje ya jimbo lenu, nje ya wilaya yenu, wanakuja kwa maslahi yenu, maslahi yao kuwagawa ninyi. Wakishawagawa wanafanya biashara, wanakwenda kwenye kundi miongoni mwenu, wanaomba tunataka nauli, mara si kitu gani, mnawapa. Wanatoka tena ingia kwenye kundi lingine nauli. Kwa migogoro yenu ndani ya wilaya ya Kyela mnaoitengeneza ni nyinyi mmeifungua na mmeikurubisha. Na hiyo migogoro kwa hawa wanaoileta ni biashara. Wanatengeneza fedha kupitia ninyi. Kuna miongoni mwa viongozi Chadema wanaamini katika migogoro ndo wao wananenepesha matumbo yao na kulea familia zao. Kyela, ilindeni Kyela yenu. Hata ingetokea chama rafiki kutoka Ujerumani, Uingereza, Marekani kikaja kikaleta suluhu Kyela, kama ninyi hamjaa pamoja, haiwezi kupatikana suluhu hata siku moja. Naomba kuanzia hili na kupitia hii, huyu Victoria Swebe awe ni mwenyekiti wa mwisho kumpelekea vurugu vurugu, ili chama Kyela iwe miongoni na miongoni mwa majimbo Chadema iliyoyaweka kipaumbele katika majimbo ya 5, 6, 10. Kyela imo, tukiamini Kyela ni nyepesi. Kyela tushakijenga chama, wanachama wako tayari na wananchi wako tayari kuipa Chadema. Sasa haya mnaokwenda kuyafanya itawafanya muwe mnaimba mwimbo tunataka ubunge, tunataka ubunge, alafu mwisho wa siku mkaukosa. Kaeni, tulieni, kaeni kwa pamoja, na kupitia hili sije likawayumbisha, jengeni Chadema Kyela ili iweze kuchukua nafasi za uongozi wa serikali. Asanteni ndugu waandishi wa habari kwa kunitembelea. Mimi niko hapa nashughulika na mifugo yangu.
Umefika muda niwape chakula, naomba mnipe nafasi. Asanteni sana. Nashukuru ndugu mwandishi, swali lako zuri. Nipende kusema hivi. Alikuwepo Dr. Slaa, aliondoka, leo namsikia karudi ndani ya chama. Lakini chama hakikuwahi kuyumba hata siku moja. Chadema. Kwa mara ya mwisho kabisa, wewe ukiwa ndani ya kanda hii, umeona Msigwa baada ya uchaguzi akaondoka. Umesikia Chadema imeyumba? Kwa hiyo wale ambao wapo mguu mmoja ndani ya Chadema, mmoja nje ya Chadema, inawezekana wametumwa kuja kutusnitch wakiamini wana uwezo wa kuiangamiza Chadema. Pale wanapofikia hatua wameshindwa kuiangamiza, ndipo anaamua waondoke, warudi kule walikotumwa. Kwa hiyo huyu aliondoka hana madhara ndani ya Chadema, na hawa waliondolewa na huyu mwenezi wa Kyela hana madhara ndani ya Chadema. Kuna wanachadema wenye nafasi za uenezi zaidi ya 200. Kuondoka kwa huyo utasikia baada ya muda ambao walikuwa na kera naye watajiunga na Chadema zaidi ya 100, kwa sababu inawezekana yeye ndo alikuwa akiziba. Kwa hiyo katika hilo kwanza nimefungua neema ndani ya Chadema. Kaondoka kwa alikopo Wasira, wataingia wanachama 100. Ameondoka huyu wa Kyela, wamemuondoa wanachama, wataingia wanachama 100. Inawezekana kuwepo kwake watu walikerekwa, walikuwa taki kujiunga na Chadema kwa sababu walikuwa wanafanya uhuni. Kwa hiyo kupitia hayo ni milango mepesi ndani ya chama, na kiamini chama hiki na zaidi ya miaka 30.